IEBC. Na sasa hivi ni ungane kwa njia ya simu na Yusuf ambaye aliwahi kuhudumu kama kamishna katika tume ya IEBC. Yusuf Nzibo, kama unanipata vizuri, wewe kama mtu ambaye umeshawahi kuhudumu katika tume ya IEBC, bila shaka ni pigo kubwa, na wewe una kumbukumbu nyingi zaidi kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Unaweza kuzungumziaje Chebukati kama kiongozi katika tume ya IEBC?
Ya kwanza ni kumwombea Mwenyezi Mungu amweke pali pema peponi, na natuma rambi zangu kwa familia yake, hasa mke wake. Ni pigo kubwa kwa Wakenya kumpoteza Bwana Chebukati. Bwana Chebukati alikuwa mwenyekiti wa IEBC baada ya sisi kutoka, na alifanya kazi nzuri ya kuhakikisha kuwa uchaguzi umekuwa wa haki na kurekebisha mnyonge wote ambao uliokuwa katika IEBC baada ya sisi kutoka. Na alikuwa ni mtu ambaye watu wanampenda, mtu ambaye akizungumza watu wanamsikiza. Alikuwa wakili shupavu na mwenyekiti shupavu. Kazi ya IEBC ni kazi ngumu sana, hasa kuwa mwenyekiti, kwa sababu kila mmoja anataka ushawishi. Ikiwa mtu anashindwa, hakubali kushindwa, mnalaumiwa nyinyi, mnalaumiwa komishna. Na sisi pia tulipitia katika hali ngumu, na yeye pia amepitia katika hali ngumu na akasimama kidete. Na ni sikitiko kubwa kwa Wakenya, manake bado tulikuwa tunamhitaji, lakini kama binadamu yoyote akawa mgonjwa na Mwenyezi Mungu akamchukua baadaye. Na kwa hivyo ni pigo kubwa kwa Wakenya, kwa sababu watakaokuja sasa katika IEBC, makomishna wawili wakichaguliwa wapya na mwenyekiti, hawatapata mtu kuwashauri kwa nini, kuwapa maarifa ya kuwa ni vitu gani nataka vitendeke, vitu gani waepuke, vile watakavyo deal na pressure kutoka kwa siasa, wananchi na nini, na kufanya uchaguzi wa haki na kuleta demokrasia ambayo watu wote duniani watasema kweli uchaguzi ulikuwa wa haki. Na pia wafanyikazi, na wasikitikia wafanyikazi wa IEBC kwa sababu yeye alikuwa anawapa ushauri mwingi sana, alikuwa na ujuzi hasa mambo ya sheria, hasa mambo ya katiba, na kwa hivyo tunasikitika sana.
Mtazamaji, ni kauli ya Yusuf Nzibo ambaye aliwahi kuwa kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, japokuwa kama alivyosema hakuhudumu katika muhula mmoja na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ambaye ni mwenda zake. Tunaendelea kuangazia risala za rambirambi ambazo zinaendelea kutumwa na viongozi mbalimbali wakimwomboleza Chebukati.